Nikimalizia, tumesema kwenye sehemu ambayo imepita kwamba usingizi wa kichawi ni sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya vitu vyako visiende, na tukasoma kwenye kitabu cha Zaburi 76 na mstari wa 6 ya kwamba kumbe wakati ule Farao walipokuwa wanapita katikati ya bahari katikati ya ile bahari ambayo Musa aligawa katikati, walikosa kuwafikia wana wa Israeli kwa sababu walikuwa wametiwa usingizi, magari yao walikuwa wametiwa usingizi. Maandiko yasema ya kwamba kwa kukemea kwa Mungu magari ya Farao yalitiwa usingizi. Kama gari inaweza kutiwa usingizi, unadhani ni watu wangapi ambao leo hii wamelala? Kwamba huyu mtu anaamkanga anadhania kwamba ameenda kazini, kumbe spirit yake imeachwa ikiwa imelala. Ndio maana utaona kwamba mtu anazunguka mahali pamoja miaka nenda miaka rudi, hakuna kitu kinachotokea kwa maisha yake. Unaweka biashara, lakini ile biashara vitu vinaanza kuozea pale, maana ile biashara tayari imekufa, haina uhai ndani yake. Unakuwa na kampuni, lakini ile kampuni haina faida. Ndoa unakuwa uko nao, lakini haina furaha kwa sababu imekufa. Tukasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 na mstari wa 9, kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Eutiko. Yule kijana wakati ule Paulo alipokuwa anahubiri, yule kijana akaenda gorofani akakaa. Na Paulo alipokuwa anahubiri, yule kijana akalala na akaanguka. Sasa unaanza kujiuliza, nani ambaye alimwambia huyu kijana Eutiko aende akae gorofani kama sio shetani? Kwa hivyo ina maana kwamba shetani alikamata spirit ya Eutiko akaitia usingizi. Eutiko akadhania kwamba ako kitandani, akaanza kujigeuza akiwa gorofani, baadaye akaanguka. Kumbe ukikamatwa na spirit ama roho ya usingizi, ikikamata roho yako, ikikamata utu wako wa ndani, inakuelekezanga hata mahali pa kwenda kukaa. Eutiko akaelekezwa kwenda kukaa gorofani, mahali ambapo ataenda kuanguka hafe. Na ndio maana utaona kwamba hii spirit ya roho ya usingizi wa kichawi, usingizi ambao unakamata spirit yako, ikikukamata huwa inakuelekezanga kwenye mauti. Ndio maana utaona kwamba Farao magari yake kwenye kile kitabu cha Zaburi 76 mstari wa 6, wakati ule magari yake yalipokamatwa na usingizi wa kichawi, kile kilitokea ni kwamba Farao na jeshi lake waliangamia. Eutiko alikokamatwa na usingizi wa kichawi akafa. Na hii inatuonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kama mtu akielewa hili jambo kwamba chochote ambacho kimekufa ndani yako kinaweza kikafufuka spiritually, kutoka katika ulimwengu wa kiroho ikafufuka, na ulimwengu wa kimwili bado kikaja ikafufuka. Maana chochote ambacho kimekufa kwenye maisha yako kilianza kufa kwanza spiritually, baadaye kikaja kikafa physically, ikawa hakina uzima ndani yake tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tunaongelea kuhusiana na usingizi wa kichawi. Ukisoma kwenye kitabu cha hicho kitabu cha Zaburi 76 mstari wa 5, maandiko yasema hivi: wametekwa wenye moyo thabiti, wamelala usingizi, wala hawakuiona mikono ya watu wote walio hodari. Kwa hivyo usingizi wa kichawi unakamatanga wale ambao ni hodari. Kama kuna mtu dhaifu huwa anaachiwa, lakini wale hodari wanakamatwa na usingizi wa kichawi. Unashangaa kwamba mbona mambo yako yaendi, lakini haujali kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walio hodari. Kwa hivyo watu ambao ni hodari mara zingine wako na tabia ya kuwa wanaona ni kama kuna vile wanaenda, kuna vile wanafanikiwa, lakini kama wangefanikiwa kweli kweli yale mafanikio ambao Mungu aliwapangia wangeenda mbali sana. Unajua kuna mtu ambaye leo hii ako na gari, lakini huyo mtu anafaa kuwe na magari. Kuna mtu ambaye leo hii ni daktari, lakini anafaa kuwa daktari hata kwenye nchi za nje, kwa sababu tu alitiwa usingizi hapa kwenye nchi yake hizi nchi za kawaida, akaona ni kama mtu wa kawaida, mtu mkubwa, lakini kumbe anafaa kuwa mtu mkubwa hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usingizi wa kichawi unafanyanga mtu Ajione ni kama amefika, ajione ni kama yeye ni mtu mkubwa, kwa sababu unapoishi ile environment ambayo unaishi, labda unaona kwamba wewe ndio mtu mkubwa, kumbe ulifaa kuwa mtu mkubwa hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usingizi wa kichawi ni sababu nyingine ambayo inafanya mambo yasitokee kwa maisha yako. Jambo lingine ni kwamba, ama kitu kingine ambacho kinafanya mambo yasitokee kwa maisha yako ni hofu na kutoambatana na wale ambao Mungu amekuitia ili muambatane nao pamoja. Wajua kila destiny kuna watu ambao Mungu anakuanga amewaweka ili muende pamoja nao. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 3 na mstari wa 7, Mungu anasema kwamba nimesikia kilio cha watu wangu na nimeona mateso yao. Anamtokea Musa na anamwambia kwamba, unaona kwamba Mungu aongelee kuhusiana na ile shida ambao Musa alikuwa nao ya kuua watu kule Misri alipokuwa Misri. Lakini anapomtokea Musa anaongelea kitu kingine tofauti. Kwa hivyo jambo la kwanza ni bila shaka Musa alipoambiwa kwamba tunakurudisha Misri, aliingiwa na hofu. Lakini hakuonyesha ile hofu, alienda hivyo hivyo tu bila kuendekeza hofu. Ingekuwa ni watu wengine, ungeona kwamba mtu angeanza kuogopa, anasema kwamba Mungu, niliua huko, siwezi kurudi huko. Kwa hivyo hofu ni kitu kingine ambayo kinaweza kufanya mambo yasitokee kwa maisha yako. Lakini pia kutoambatana na watu wale ambao Mungu ameweka kwenye destiny yako. Musa alitoka Misri akaenda mlimani Sinai. Na ujue Sinai ni karibu sana na Kanaani. Kwa hivyo alikuwa karibu kufika Kanaani, lakini shida yake ni kwamba alikuwa ameacha watu ambao Mungu alikuwa ameambatanisha nao. Walipoomba wale watu ama walipoomba wale watu, ikabidi Musa akarudishwa. Kumbe ukiwaacha watu wale ambao Mungu ameungamanisha destiny yako nao, ujue kwamba Mungu atakurudisha ili waendee tena, wapeleke kwenye mahali ambapo unafaa kuelekea. Musa alipokuwa Sinai alikuwa karibu na Kanaani, lakini ikabidi akarudishwa Misri kwa sababu kuna watu walikuwa amewaacha. Ukiwaacha watu ambao Mungu amekuambatanisha nao, kama wakiomba, ujue kwamba ni bila shaka utarudishwa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unafaa kuomba ili yule mtu ambaye anafaa kukupeleka kwenye Kanaani yako, hata kama ameelekea, ametangulia tayari, ako karibu kufika Kanaani, arudishwe na Mungu, akubebe mwende pamoja. Maana huyo mtu kwenye destiny yako naye yupo. Mungu akitaka kuinua watu huwa anatumianga mtu mwingine. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni sababu nyingine kwa nini vitu havitokei kwa maisha yako, sababu umewaacha wale ambao Mungu amekuambatanisha nao, lakini pia umeingiwa na hofu. Musa alikuwa na sababu ya kuongopa kwa sababu alikuwa ameua mtu Misri, lakini hakuongopa, alienda Misri hivyo hivyo, akarudi Misri. Sababu nyingine ya mwisho kwa nini havijatokea hata leo kwa maisha yako ni kwa sababu unaomba isivyo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 39 mpaka 43, Yesu anasema kama ikiwezekana, Mungu, kikombe hiki kiniepuke. Lakini Mungu hakusikia maombi yake kwa sababu ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Ukiomba kinyume na mapenzi ya Mungu, ujue ni bila shaka Mungu hatajibu hayo maombi. Ukimwangalia Yusufu wakati ule alipokuwa anatigwa kwenye anauswa kwa Wamidiani, wakati ule alipokuwa anaenda gerezani, sio eti kwamba hilo jambo alikuwa analipenda, lakini ilikuwa ndio njia yake. Mungu angemuokoa asiende gerezani, maana hapo gerezani ndio alikutana na muokaji na mnyweshaji wa mfalme, akapata njia ya kuenda kwa mfalme Farao. Kwa hivyo hatima yako ama formula ya kwenda kwenye hatima yako ipo na Mungu ameipanga kabisa. Unaweza ukaomba ili kwamba Mungu akufanyie, afanye jambo ambalo ukiliangalia unaona ndio linafaa kwako, lakini Mungu akakataa kwa sababu sio mapenzi yake. Kuomba kinyume na mapenzi ya Mungu kunaweza kufanya usipate ama uchelewe kupata kile ambacho ni halali yako. Baba Mungu wa mbinguni, ni asante kwa sababu ya huyo amenisikiliza, na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu wa Bwana ukapate ku take over.
Hiki kipindi kwa jina la Yesu.